Bana, vipi mzee Utopolo?
Bwana shwari kama kawaida.
Inakuwaje? Ehe, hebu tuambie leo umekuja saizi mapema kabisa. Nini kimekuleta mapema sana hii?
Yaani nilichokuja kushuhudia leo ninapomgaragaza bwana Jela na hizi kichapo kitakachomtokea leo, ndio maana unaona nimebeba kikapu cha kubebea magoli. Hiki kikapu sijakibeba hivi hivi kuja kubebea nyanya humu. Nimekuja kubebea magoli. Yaani nataka nimuonyeshe kwamba yeye bwana Jela kazi yake kukaa na wafungwa, mpira una wenyewe na mwenyewe si mwingine, Yanga da Africans. Sasa nataka achague mwenyewe gereza la kwenda kukaa na wafungwa, kama ni Keko Segerea ama Ukonga. Kipigo nacho angalia mambo atonombe. Juzi mwenyewe umemuona yule bwana yule alivyopiga ile shuti mpaka golikipa mwenyewe kabidi mikono kana namna anafanya namna hii, kwamba ikiashiria kwamba kapata maumivu makubwa. Na hizi sidhani kama tutamwomba mechi ya kirafiki atakubali tena kuja, maana lile goli la bwana mdogo Carlinhos kwa kweli lingeingia lingechana mpaka nyavu, lakini bwana mdogo alijitahidi kujaribu kupangusa, lakini shughuli ya mikono sidhani hata alikokwenda huko sidhani kama anaendelea kula. Sasa mimi namuonya golikipa wa bwana Jela. Sisi tunataka tumuonyeshe kwamba sisi ndio timu ya wananchi, kikosi cha B sio mi B. Tumesajili ubingwa mwaka huu TFF, tunaomba watupe mapema, maana leo tunaanza kuandika kwamba point 3 hizo na mechi inayofuata sio itakuwa Jumamosi, Jumapili, point 6 hizo watuge. Timu ya kuifunga Yanga sasa hivi hakuna ya kina Tonombe, kampa sio kampa kampa tena, sasa hivi ni kampa kampa kule, anaanzisha Mnata, anampa Lemine Moro, anapiga kule kwa kumtafuta Tonombe. Bwana, shule anamaliza Karosa anaweka kati. Wakichukua maadui anapiga chenga mbili tushapokonya, inakwenda kule Feitoto, Feitoto anampa Haruna Niyonzima, Niyonzima anapiga ndefu, anamtafuta mtoto Balama Mapinduzi. Sidhani kama atakuwa hajapata afadhali. Wachezaji wako wengi, lakini tunataka tuonyeshe kwamba sisi ndo timu ya B, sio mi B. Hatusajili wazee.
Mzee Baba, unazungumzia vipi CEO mpya wa Simba Sports Club Babda?
Yeah. Sisi tulishachukua yule, sasa hivi ameleta, yani kunajua hata umeme kuna ule umeme ambao wa majumbani na umeme ule ambao sio wa majumbani. Kwa hiyo Simba sasa wanaona Senzo baada ya kuja Yanga virovi na wauma watafanya nini? Na yule bwana akasema bila kwenda Yanga mi bado sijawa Senzo kamili. Na ndio maana akaamua kutoka kwa Mikia akaamua kwenda kwa Da Young Africans, timu ya wananchi kama unavyotuona. Akasema mimi siwezi kukaa kwenye timu inafanana na matikiti maji. Unajua tikiti maji jekundu. Kwa hiyo hawezi kukaa kwenye matikiti maji. Kwa hiyo lazima nitafute nguo ambazo zinalingana na bendera ya taifa. Na ndio maana akasema haifani, lazima niende kwenye timu ya wananchi Da Young Africans.
Kwa hiyo Simba matikiti maji.
Matikiti maji wao waone hata nguo hivi zile nguo wao ukienda kwa muuza matikiti maji si unaweza kusema matikiti maji.
Lakini tikiti maji nje ya kijani, ndani jekundu.
Wao ushawahi kwa wanaliwa wale. Wanaliwa.
Kijani kwa Yanga pia kijani.
Sisi nje hailiwi, Yanga tuliwi, Yanga tuliwi. Lakini wao ndani mle wekundu ule wao ndio unaoliwa. Kwa hawa Simba wanatafunwa na ndio maana ya ule wekundu. Wewe ushawahi kuona kijani inaliwa? Lazima uliwe wekundu. Kwa Simba wanatafunwa. Sasa tunataka tuwaonyeshe tarehe 18 mwezi wa 10 wale mababu zao. Mimi kwanza naomba Muhimbili waleta ambulance zikae hapo. Zikae hapa na kule. Ziwe nyingi. Maana wale mababu zao wale kama yule mwingine yule mwenye midevu lolo mkwangua kwangua juzi juzi yule. Mimi nimekwambia yule atakimbizwa siku hiyo kama onya babu yule
Josh Onyango ana umri wa miaka 27.
wewe hivyo ukimwangalia mtu usoni tu unajua ana miaka 27 yule. Mo mwenyewe alivyokumkuta pale uwanja ndege Moi ikabidi ampe shikamoo. Ukimwona Kagere shikamoo, tangia tumemtoa pa benki kapotea. Huyo nani Boko shikamoo, Kagere shikamoo, huyo nani sijui Mkude shikamoo. Huku watu wa Yanga kuna watoto wadogo wadogo wapiga singeli. Mimi nimekwambia yule kama mechi za kimataifa wanaocheza Simba, kama ingekuwa anacheza kabla India, yaani akikanyaga tu airport ya India pale, madaktari na ambulance wanakuja kumbeba, najua huyu anataka kufanyia operation ya figo. Sasa unasajili wazee uje tukutie matatizo hapa, tukupige nane tuwazimishe.
Lakini Josh Onyango ana uwezo mkubwa.
Ana uwezo wa nini?
Alichukua MVP Kenya.
Ya Kenya ushasema Kenya kule mpira wa Tanzania na wa Kenya ni vitu vili tofauti. Kwanza ushasema Tanzania na ushasema Kenya ni vitu vili tofauti. Sasa tunataka kwanza mimi mwezi wa 10 naona mbali. Mimi natamani iwe hata kesho unimuonyeshe kazi yule Onyango. Ile hatutaki kubebwa. Tunataka mpira unaofana. Tunataka mpira unaofana. Mambo ya kubebwa bebwa huko kwenyewe nasikia wamebebwa. Magoli offside. Wanapiga sasa na sisi tukipiga magoli wanaopiga wale na sisi tunataka yaruhusiwe. Lakini sio kama eti wanapiga offside goli linaruhusiwa. Akipiga Yanga linakataliwa. Kwa sababu gani?
Kwa leo amebebwa.
Wamebeba, ingawa mimi mpira sijaangalia, nilikuwa kwenye redio nasikiliza, lakini mpira waliofunga goli la pili ni offside. Lakini refa amekubali kwamba tayari hilo ni goli. Sasa na sisi tunataka tukifunga goli kama lile, na si wanataka waliruhusu. Mambo ya kubeba, ndio wanaoharibu soka hao. Ndio maana unakuta hata kina Ajibu akiwa Yanga. Ajibu alikuwa kwenye rekodi ya nani? Ya kina Ronaldo. Sawa. Leo hii biashara imeshaisha. Kafa. Gadiel Michael kafa. Huyo nani kafa. Sasa ndio nini sasa? Mpira gani huo?
Shukrani sana.
Hamna biashara yoyote.